Naam, barabara kabisa mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi. Na hiki ni kipengele chake cha kwanza cha yasemavyo magazeti. Jina langu ni Fadhili Kagika, nitakaye kusomea vichwa mbalimbali vya habari vilivyojiri katika magazeti ya siku ya leo ya Machi 13, 2025. Nikianza na gazeti la kwanza ambalo ni gazeti la Uhuru kweli daima, lenye habari iliyopewa uzito zaidi ni habari inayosema miaka 4 ya Rais Samia mapato TRA yatikisa. Habari hii unaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini kuna habari pia inayosema Majaliwa asema Rais Samia ni kiongozi imara. Ukurasa wa pili una undani wa taarifa hii. Aliyekutwa akifuga fisi afungwa miaka 20. Ukurasa wa 19 una undani wa taarifa hii. Na nikigeukia upande wa Uhuru ukweli daima michezo, yenyewe habari iliyokolezwa kwa wino mkubwa inasema serikali yaita CAF kukagua kwa Mkapa. Lakini pia kuna habari inasema Max na Mzize waibeba Yanga, Fadlu aivutia kasi Dodoma Jiji. Na nikihamia kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe linasema TRA makusanyo juu asilimia 78 miaka 4. Ukurasa wa pili una undani wa taarifa hii. Majaliwa asifu wema uimara wa Samia. Ukurasa wa tatu una mwendelezo wa habari hii. Habari nyingine ni mganga aliyekutwa na fisi nyumbani jela miaka 20. Ukurasa wa 20 una undani wa taarifa hii. Lakini Habari Leo michezo lenyewe linasema Karia aula CAF, lakini Yanga yaweka rekodi FA, serikali yaita CAF ukaguzi Mkapa. Na nikihamia kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania lenyewe linaandika nafasi za ajira TRA ni mtifuano mkali. Ukurasa wa 4 una undani wa taarifa hii. ACT yaibuka na siasa za mapambano. Ukurasa wa pili una undani wa taarifa hii. Panga Chadema na sura mpya kuongoza kurugenzi. Ukurasa wa 4 una undani wa taarifa hii. Na nikitamatisha kwa gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya michezo, lenyewe linasema Singida na KMC patachimbika, balala uwanja mpya, Man United Fadlu afichua siri ya dabi, Yanga kurudia ya 1965, akimalizia kwa kiulizo. Na hayo ndio yaliyojiri kwenye magazeti ya leo Machi 13, 2025 kwa hapa nchini Tanzania. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi ni Fadhili Kagika. Kwa heri na wakati mwema. Asante.